Noel, si ndio?
Yeah.
Noel nani?
Sebastian.
Noel Sebastian.
Yeah.
Yeye umeendeleza ama umebuni?
Nimebuni.
Umebuni.
Yeah.
Kitu hakikuwepo. Unafikiri?
Tekniki iliyotumika ni kwamba nimebuni kwa tekniki. Japokuwa AI zilikuwepo toka mwanzo na zimegunduliwa toka 2015 hiyo kuendelea mpaka 2022 hiyo ilivyoachiwa hiyo ya Marekani.
Ulichukua muda gani kukamilisha hiko ambacho umekifanya, Noel?
Upande wa research nilichukua kuanzia miaka 4 mpaka 6, ila upande wa kufanya na kutrain baadhi ya vitu ilichukua ndani ya miezi 3. Baada ya hapo ndo nikaendelea kudevelop, kwa sababu kila siku unakuja na kitu kipya. Yani unatengeneza kitu, unabuni kitu kwa njia yako, alafu unakionyesha namna gani kinaweza kutumika katika jamii kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Nani alikuinspire? Nini kilikusukuma?
Ambacho kilinisukuma ni kuangalia matatizo ya kijamii. Kwa hiyo baada ya kuangalia matatizo ya kijamii nikaona kuna jambo litakuwa lifanyike kuhusu automation za task ambayo ndio hiyo AI. Kwa hiyo
Na unahitaji yeye yako?
AI inaitwa Nobe AI.
Ah, umejipa mwenyewe jina.
Ndiyo, lakini kwa sababu tekniki iliyotumika kutrain ni tekniki inaitwa zero shot spiking. Ambayo hiyo Nobe kirefu chake ni Neuro Optimized Behavioral Engine, kwa sababu ina uwezo wa kuiga jinsi neurons za mwanadamu zinavyofanya kazi ili kutoa majibu kwa mwanadamu.
Neuro ni nini?
Neuro ni kwa upande wa AI. Ya, kwa upande wa AI ni kwamba uwezo wa AI kutumia au kuiga ile miitikio ya mwanadamu ya hisia ili kutoa majibu. Kwa hiyo kwa sababu neurons zinafanya kazi katika kufuatilia jinsi mazingira yanapokuwa yanabadilika, unapokuwa unahisi joto, hizo ni kazi za neurons, sijui unahisi baridi, sijui unahisi maumivu, ni linkage za neurons katika ubongo wa mwanadamu kwa ujumla. Kwa hiyo ikawa ina mimic sasa tabia hiyo katika mifumo ya mashine. Yeah.
Ni mwanafunzi wewe ama umemaliza chuo?
Bado ni mwanafunzi.
Unasoma wapi?
KCMC. KCMC.
KCMC ambao ni Moshi.
Yeah. Yeah, Moshi.
Okay, unasomea kozi gani?
MD. Medical doctor.
Medical nini? Medical doctor.
Yeah.
Sasa medical doctor na mambo hayo tena wapi na wapi mzee wangu? Mimi nikajua labda utakupiga unampiga IT sijui na nini na nini, nakuaje tena?
Hiyo ni mambo ya inspirations mwenyewe ndani, unaona kabisa hapa, kwa sababu hata kwenye mambo ya medicine lazima itumike AI kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali. Yeah, kwa hiyo unakuta ni lazima tutumie AI kwenye kila nyanja ya maisha yetu hapa Tanzania na duniani kwa ujumla.
Washikaji ambao wanasoma mambo ya IT na nini hawakutamani kwamba hii ingekuwa pengine labda project yangu nimeipeleka shule na nini?
Lazima wengi watamani iwe hivyo, lakini kwa sababu wengi tunapokuwa tunasoma, tukishamaliza tunakuwa tunajilimit kwenye kile kile ambacho tunakijua badala ya kufuatilia kufanya utafiti na kuja na kitu kipya. Yeah.
Ni ugumu gani ambao uliweza kupata kwenye utengenezaji wa hii teknolojia yako?
Ugumu ambao niliupata mwanzoni ni kufanya reference kwanza za mifumo ya nje. Unakuta unatumia mabilioni kwenye kutrain.
Okay.
Kwa hiyo automatic kabisa nikaona hii ni ndoto. Ile tu unalala unaamka basi, lakini haiwezi kufanikiwa. Ila baada ya muda basi nikasema ngoja nitafute tu njia mbadala ambayo na uwezo wa kuitumia kwa ajili ya kulifanikisha hili. Baada ya hapo nikaangalia jinsi ubongo wa mwanadamu unavyofanya kazi, nikasema kwa nini mtoto mdogo anapokuwa anafinywa anahisi kabisa ni maumivu, analia, na yule anayemuelewa anajua kwa sababu analia kwa sababu anahisi maumivu, aidha anaumwa au kwa sababu amefinywa, kama kuna mtu aliyemuona.
Okay. Oh yeah.
Kwa nikasema kwa nini sasa AI nayo isiwe katika hali hii, kwamba badala ya kutrain madata mengi na kutumia gharama kubwa, ni train data chache, lakini itumie mifumo hii hapa ya spikes za kama mwanadamu inavyokuwa inafanya hizo neuron ili kutoa majibu kwa usahihi katika data chache ambazo imetrainiwa. Kwa baadaye nikafanya research kwa muda mrefu, nikaja na majibu, nikaitesti, ikafanya kazi.
Sawa, tutaenda mbele, tutarudi nyuma hapa. Sisi ndo zetu hivyo.
Ndio.
Leo ndo utatujibia lile swali, kwa nini mtoto akizaliwa anafinywa kwanza? Yaani kwa nini watu wanataka kitendo cha kulia na si kucheka? Kwa nini asichekeshwe?
Kwa nini asicheke?
Ni kwamba mtoto anapokuwa tumboni alafu anapokuwa anatoka sasa, ni kwamba anakutana na mazingira mapya.
Oh yeah.
Ya, na rasmi anaanza kutumia oksijeni kutumia mifumo yake ya upumuaji ukilinganisha na kule kwa mzazi ambako anatumia kutumia placenta. Kwa hiyo ndio maana mtoto anapokuwa anatoka automatic anakuwa analia kwa mshtuko wa mazingira tofauti kati ya kule alipokuwa anakuwa alikuwa anatumia placenta na anapokuwa anatoka kwenye mazingira ya kawaida ambako anakuwa anatumia mapafu yake mwenyewe na pua kawaida kama mwanadamu mwingine.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ni mshtuko ndio unasababisha kile kichanga kilie, kinakuja kwenye mazingira mengine.
Yeah. Mazingira mengine mapya sasa.
Sasa kuna yule ambaye halii, bado analazimishwa, anafinywa, inakuwaje? Kwa nini asichekeshwe?
Yeah, ni lazima nani mtoto alie kwa sababu asipolia maanake kuna vitu haviko sawa. Panakuwa kuna vitu haviko sawa.
Mtoto kwa hiyo mtoto hawezi kutoka akiwa anacheka.
Inakuwa ni vigumu sana.
Watu wanaweza kusema huyu kweli mzungu nini?
Inakuwa ni vigumu kwa sababu hata wewe hapo unapokuwa unapata maumivu ya ghafla au mshtuko wa ghafla huwezi kucheka. Lazima aidha ushtuke katika hali ya huzuni au ulie. Kwa hiyo
Sasa ikatokea mtoto ametoka akacheka.
hiyo itakuwa maajabu.
Mnakimbizana madaktari hospitali hapo.
Lazima.
Mnaona hii haiwezekani. Ama ndio hiyo tafsiri ya maisha, maisha ni mapambano mzee. Unazaliwa pale pale siku hiyo hiyo kwanza karibu duniani kwenye mapambano, unalialia.
Au ndio ile kwamba wa kwanza kuona jua au kuona mvua.
Kuona mvua, sasa kwa nini wa kwanza kuona jua sio kuona mvua? Unatishiana. Mimi ndio kwanza kuona jua, kwa nini siwe mvua?
Kwa nini sio mvua?
Kwa sababu mama alizaa kipindi cha mvua. Sasa inakuwaje tena mambo ya jua? Bana leo.
Yeah.
Sawa, umetengeneza mfumo huo. Kwa sababu niliposikia stori zako nikasema bwana hii ni bongo. Nikasema jamaa ni mbongo kabisa. Kwa hiyo kilichobaki wewe unachoshindwa pengine ni kutengeneza mwili tu na kuvalisha hizo programu ili mtu aendelee na shughuli zake.
Yeah. Yeah, yani ambacho kimebakia ni mwili tu. Japokuwa sasa inakuwa na matumizi mengi sana kwa sababu ukiachana na kuvalisha mwili ile mfumo wa roboti, pia inaweza ikaunganishwa na sensa. Kwa mfano tukiangalia kwa mfano kwenye masuala ya electric train kama hii SGR upande wa Tanzania, electric train kwa mfano upande wa Egypt. Egypt huwa wanatumia AI wanaunganisha na ile mifumo yao. Kwa hiyo hata ile miundombinu yao wameunganisha ili kwamba kwa mfano kuna matukio yametokea hapo nyuma, mfano mtu kuiba copper wire ya mifumo ile. Sasa pakiwa na AI inakuwa muda wote ina monitor. Kwa hiyo inakuwa ina capture images afu inatoa taarifa kwenye real time. Kwa muda huo huo mtu anafika anataka kufanya kitendo, wahusika kule makao makuu wameshapata taarifa moja kwa moja kutumia AI, wanakuwa wanamkamata mtu kwa urahisi. Kwa hiyo inaweza kuunganishwa na sensa kwenye matumizi ya miundombinu ya nchi mbalimbali kama nchi zingine zinazokuwa zinafanya.
Bongo bwana, tumepitia vitu vingi sana. Of course ni mwanzo watu wanavyoanzisha vitu, lakini kunakuwa na ukosoaji mwingi. Ndio maana tunasema Bongo tumepitia vitu vingi. Kuna wengine walianzisha kukaa kuna delay ya muda mrefu sana. Kwako huyo Nobo anachukua muda gani kurespond?
Kwa upande wa kuchukua muda, inachukua muda mfupi sana kwa sababu jinsi mwanadamu unapokuwa sasa hivi nikikufinya tu kidogo, sekunde hiyo hiyo.
Unashtuka.
Ya, kwa ndivyo jinsi inavyokuwa inafanya kazi. Japokuwa baada ya kutoa majibu ili kudisplay pale ndio inabadilisha katika lugha ya mwanadamu. Kwa hiyo utakuta kama kuna delay ndogo upande pale kwenye kuonyesha response, lakini majibu yanatokea ndani ya millisecond, yani chini ya sekunde.
Chini ya sekunde. Mmeweka data zote, vitu vyote vinavyohitajika mwanadamu katika maisha yake, Nobo navyo vyote.
Yeah. Yeah, lakini pia upande wa hapa hapa kwa labda kwa kuthibitisha baadhi ya vitu, unaweza hapa ukaandika mada alafu ikawa inajadiliwa na AI wawili kwa mara moja.
We hapo wapo wawili humo ndani.
Hapa hapa naweza tukaandika mada yote, unaweza ukachagua mada ya kuandika nikamwambia waijadili.
Kwa hiyo ni kuandika tu ama hata tukimuuliza kwa Kiswahili na nini mada.
Ya kwanza tutaandika, alafu ataongea kwa sauti, tutasikiliza. Alafu zingine tutakuwa tunamuuliza kwa sauti kama tunavyoongea na wanadamu wenzetu.
Sasa tuanze sasa shughuli zetu. Leo mtazamaji na msikilizaji, nimekuletea kijana huyu ambaye amebuni mambo haya ya artificial intelligence, ndio wanasema akili mnemba sijui.
Yeah.
Majina ni mengi sana hapo yameibuka kuhusiana na Kiswahili chake hiko. Yeye amebuni system hiyo ambayo anaamini kwa mfano akimvalisha roboti basi atarespond kama binadamu anavyorespond. Lakini kwa sasa hivi ipo hewani, lakini tunazungumza nayo hapo na inajibu vitu kama hivyo.
Yaani
Kwa hiyo hapo umeandika mada gani kwa mfano?
Hapa na naomba nyinyi mchague mada.
Bwana chagua mada.
hapa tupate mada ya Simba na Yanga. Nani bingwa msimu? Hebu tuangalie kwanza AI atupe majibu kwanza. Nani bingwa msimu huu? Anamuona nani bingwa? Ubingwa unaenda unyamani ama unabaki Jangwani?
Sasa upande wa hapa nimeuliza tu jadili kuhusu Simba na Yanga historia. Kwa hiyo hapa
Yes.
Oh yeah, okay.
yetu kwa historia ufupi ya Simba na Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo hapa wanaanza kwanza kuorganize mazungumzo yao wenyewe, alafu baada ya muda wataanza sasa Kujadiliana AI wawili wa kike na wa kiume.
Hapo kwenye kuorganize wanafanya kuna nini kinatokea hapo? Kuna vitu kama wanaandika andika.
Hamna.
Ionyeshe hivyo vizuri kabisa huko.
Yeah.
Yes. Kwa hivi tena kama ninaonyesha mimi, yes, ili mtazamaji aweze kuona.
Hivi. Yeah. Yeah.
Yaani hapo ni kama Gangana na mimi sasa tunajadiliana tuone inakuwaje.
Ehe. Ehe, kwa hiyo hapo hivyo wanakuwa wanaendelea kwanza kujiandaa kabla ya kutoa presentation au hapo wameanza.
Simba na Yanga ni timu maarufu sana nchini Tanzania, zikiwakilisha historia kubwa kwenye soka la Afrika Mashariki. Timu zote mbili zina mashabiki wengi na huchukuliwa kama wapinzani wakuu katika Ligi Kuu ya Tanzania.
Ndiyo, utamaduni wa mpira wa miguu baina ya timu hizi umefanya mashabiki kuwa na mapenzi mazito. Umewahi kuhudhuria mechi yoyote dhidi ya Simba na Yanga?
Ndiyo, nimehudhuria mashindano kadhaa. Ni hisia ambazo haziwezi kuelezwa nikiwa kwenye uwanja. Upepo wa upinzani na furaha hukusanya watu mbalimbali. Historia ya Yanga inaanzia mwaka 1935 wakati Simba inaanzia mwaka mmoja baadaye.
Kweli, hiyo ni historia ya zamani sana. Na si ajabu kwamba kila mechi huamsha hisia kali. Hapo zamani, timu hizi zimefanikiwa kushinda mataji mengi ndani ya nchi na kikanda. Kuna mchezo wowote ambao unakumbuka zaidi?
Kuna mechi moja ambayo huwezi kuisahau ni ile ya mwaka 2017 ambapo Yanga ilishinda Simba kwa mabao 3-2.
Stop mwanangu.
Uwanja uliwaka na mashabiki furaha.
Oya, Bongo Nyoso. Hiyo ndio inaitwa Bongo Nyoso mzee wangu.
Yeye atakumbushia goli 5.
Bwana, maelezo yote hayo mmeyaingiza huko.
Yeah.
Sasa yani itakuwaje? Kwa sababu kuna vitu vya vinatokea kwa muda huu. Naweza nikauliza hapo kwamba kweli je, Aziz Ki amemuoa Mobeto?
Yeah, kwa sababu unaweza ukauliza, ukiangalia upande wa hapo kuna kipengele ka mwisho wako ka search. Hako hapo kanakupa taarifa za muda huo, ila mfumo
Hebu uliza swali hapo, Aziz Ki amemuoa Mobeto?
wa kuchat.
Tuone.
Tuone itakuwa
Maana wengine wanasema uongo uongo na nini na nini.
uongo.
Sasa hapo AI inajibu leo kwamba kweli Azizi ametoa zile ng'ombe kweli.
Simba na Yanga maneno kupanga. Lakini mimi nilichofurahi alikuwa anaelekea kwenye goli 5 zile.
Ila wabongo hawaamini bado. Wanataka nini yani? Kwa sababu mtu kaleta ni ng'ombe na nini, harusi siku tatu basi. Bora ingekuwa siku moja kwa sababu uongo, siku tatu sijui.
Au ilikuwa michezo.
Sasa ndo hapo sasa ni watu waelewe.
Kuja watu msikize na AI. AI atatupa majibu tu.
Ametoa kwa njia ya kawaida ya maandishi.
Amesemaje?
Sijajua hapo itaonekana, amesema Azizi has married Hamisa Mobetto.
Bwana Azizi kaoa.
Azizi kaoa.
Azizi kaoa.
Sasa lakini vitu kama hivyo mnakamilisha lini? Kwa sababu mtu angependa naye kusikia kwamba kweli AI wanajibu kila swali kwa sauti na kwa maandishi.
Kwa upande wa sauti, zile training data zile ambazo zipo na kutumia zero shot spiking, hapa tunaweza wa kumuuliza swali, alafu pia wakati tunaongea naye nikamwambia, wakati tunaongea, hebu angalia mazingira yangu hapa fu, unaonaje?
Mwanangu, sasa hii ndio dunia yenyewe mpya tunayokuletea mambo kama haya, vijana wa Tanzania wakibuni vitu kama hivyo. Sasa kuna hofu bwana, pengine hivyo vitu mnavyotuletea bwana vitasababisha watu wakose michongo, watu wakose kazi na nini. Maanake kama CEO ataamua tu kuajiri mlinzi labda pengine, alafu na watu wawili watatu, tukitumia teknolojia kama hizo, si mnaamrisha tu bwana, oya nitaipia hapo bwana barua nataka iende sehemu fulani. Hakuna hofu hiyo mzee wangu?
Hakuna, kwa sababu hata wakati calculator zinakuja watu walikuwa wanaamini kuwa watu watabweteka, lakini sijui baadhi ya nani watu fanya kazi, kuna wale wa data analyzer, mifumo ilivyokuja AI. Lakini ni kwamba kila teknolojia inapokuwa inazinduliwa, teknolojia mpya inakuwa inatengeneza nafasi za kazi mpya ambazo zilikuwa hazipo. Kwa hata baadhi zikichukuliwa bado kunatokea fursa mpya za kazi. Kwa mfano, robot hawezi kujiendesha mwenyewe, lazima sasa mpate kumwajiri mtu tena ambaye atamuendesha yeye.
Maana control hiyo remote
Kwa hiyo maana yake kuhusu kazi kwamba sijui hawatopata kazi au nini, kwa baadhi zinaweza zikachukuliwa ambazo tunasema automated task.
zitapungua.
Kwa mfano kama customer care, hapa hivi Nobestari kuna customer care. Kwa hiyo tukusaidie nini?
Karibu tukusaidie nini?
Umeona? Kwa huyo anaweza akawekwa akawa replace wale customer care. Lakini kwenye customer care patawekwa mtu ambaye atamcontrol huyu.
Sawa sawa.
Na nanikumbusha Uingereza ndio watu wa kwanza kabisa kugundua teknolojia ambazo zilikuja kuwasaidia binadamu viwandani. Na baadaye watu wa viwandani wakaona kama wanaenda kukosa ajira.
Walichokiamua na kukifanya wao ni kuanzisha vyama ambavyo vitaenda kuhusika na kudestroy zile engine ambazo zilizokuja kutumika kwa ajili ya kureplace kazi za binadamu.
Mm.
Ambapo hapa tulipata kuna chama kimoja kilikuwa kinaitwa Ludisti.
Mm.
Bwana Ludisti alikuwa na watu wake wenyewe wakaanzisha kwa ajili ya kudestroy zile mashine ili wao waweze kuoperate.
Kwa hiyo hofu yako ni nini? Watu watakuja destroy hizo mambo?
Hofu yao inaweza ikawa, lakini baadaye kwamba watu wakaambiwa kwamba hichi mnachokifanya sicho ambacho mnachotakiwa kukifanya. Mnachotakiwa kukifanya ni kwenda kusomea ili kuja kuviongoza hizi mashine ambazo zimekuja kutengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi kwa urahisi.
Hakukuwa na fakta nyingine zinazosababisha watu kuharibu hizo mashine unafikiri?
Fakta kubwa ni ongezeko la watu ambao wasiokuwa na ajira.
Na vipi kuhusiana na mishahara yao na nini ulipo?
Mishahara yao, baadhi ya watu wengi sana walikosa ajira na mishahara yao kuweza kupungua, kwa sababu kama ulikuwa unafanya kazi ndani ya masaa 12 ukaanza kufanya masaa 19, maana yake kuna kazi baadhi zikawa zimepungua. Sasa kile kiasi chako cha kiwango cha kulipwa na kenyewe kikawa kikapungua.
Mimi nazungumzia wale ambao waliharibu hizo mashine, sio kwamba kwa sababu walikuwa wanalipwa mshahara mdogo.
Hapana, walivunja kwa sababu ni kutokana na watu wengi kukosa ajira. Sasa bwana Ludisti akaja na wazo la kwenda kuvunja, kuweka mashine michanga, chumvi, ili kuweza kuzivunja zile wao kuweza kuitwa.
Aha. Mm. Sawa. Sasa bana Noel,
Yeah.
kabla tujaenda kwenye haya mazingira na mambo mengine, kwa sababu kila mtu atapenda hivyo vya haraka haraka, lakini tuzungumze faida zake kwa ujumla.
Yeah.
Itasaidia nini unafikiri? Inagusa maeneo gani kwa sasa hivi hiyo teknolojia yako?
Yeah. Teknolojia ya Nobe AI, kitu cha kwanza kwenye mambo ya kielimu. Kwenye mambo ya elimu, cha kwanza kuna labda mambo ya kutengeneza kwenye mitaala, sijui vitabu, namna ya kufanya. Hasa kwa kutumia Nobe AI, kwa mfano mpaka sasa hivi naweza kutengeneza kitabu, na command tutengeneze kitabu kinachohusu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania inaweka syllabus ya zamani, ina upload vitabu vya syllabus ya zamani, alafu ina suggest kwamba syllabus mpya iweje kwa maendeleo ya kisasa, alafu wanajadiliana na Wizara ya Elimu kwamba iweje, iwe hivi iwe hivi.
Okay.
Baada hapo wanakuwa wanagusa tu pale, ina analyze kila kitu, inatengeneza kitabu, baadaye kinatolewa copy kwa ajili ya kutumika. Lakini pia hii hapa kwa sababu ina kipengele cha live talk, kwamba roboti anaonekana kama mwanadamu anaongea live na wewe kama vile mko kwenye video call kama kwenye WhatsApp.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa watoto wadogo ambao wanataka vitu kwa vitendo, na sana sana ambao labda wana iPad kama special schools hizi, tayari utakuta kwamba anakuwa anaitumia, anaongea na AI live, anakuwa anafanyaje, anamuelekeza.
Mm.
Ukilinganisha na pale mwalimu anatumia tu ubao.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anaona live, AI anamuelekeza live, anakuwa anaangalia videos hizo za nani hii AI kwa mfumo wa katuni kwa watoto wadogo na kadhalika.
Mm. Okay.
Na mambo mengine mimi kwenye elimu, upande pia wa miundombinu ya nchi yetu, kuna kipengele cha pia ulinzi.
Ndio.
Kwenye ulinzi, kitu cha kwanza kuna kipengele hapa kinaitwa lie detector, kwamba kinaunganisha uso wako, yani nyuso kwa ujumla, vitu vya ujumla, inakuwa inakuangalia huyu mtu anaongea ukweli au uongo, afu inalinganisha na maneno. Kwa hiyo baada ya hapo inakuja conclusion kwamba huyu mtu ameongea uongo au ukweli. Kwa hiyo kwa mfano kama ni polisi anamhoji, anakuwa anamwekea kompyuta kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa anamhoji huku alikuwa anaongea. Kwa hiyo kuna interviewer na kipengele cha interviewee.
Mm. Mm.
Interviewer ni kama kwa mfano polisi, interviewee ni kama kwa mfano yule ambaye ni mtuhumiwa.
Mtuhumiwa. Mm.
Kwa hiyo akishaulizwa, akishamaliza, AI inakuwa ina analyze kila kitu anachokuwa anakifanya, anapokuwa anaulizwa.
Au
Alafu mwishoni sasa anaunganisha maneno yake na nani jinsi alivyokuwa anafanya vitendo vyake vyote. Baada ya hapo sasa ina analyze, inamwambia huyu anadanganya kwa sababu ya hichi na hichi na hichi na hichi.
anakuja kujibu kwamba bwana mshua akasema kweli. Mm.
Na kama kuna taarifa za awali zimewekwa, anaambiwa fulani hivi na kadhalika.
Sasa nafikiri ni bora usimtengeneze robot kwa sababu watu watakuja kuliharibu, watakuja kupiga makofi robot hilo. Ni bora iko kisimu ama kompyuta pale kinasikilizia, alafu inakuwa kinajibu.
Gangana, ujue nimewaza mbali. Endapo sasa ndo upo na mpenzi wako, sasa nataka kujua kwamba hapa Bi Halima ananidanganya.
Anachiti ama hajachiti? Ah, wewe mzee wangu wewe. Du, bwana. I say. Hongera sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mpango gani kuhakikisha kwamba jambo linaenda mbele hata linakuwa linatumika kwa Tanzania wote kwa mifumo mbalimbali?
Yeah. Yeah. Jambo la kwanza ni kweli kwa nani ya nchi, kwa nchi ya jumla yapate kutambua mchango huo, kwa sababu Kwenye mambo ya maji haya nani ya mabwawa, kwa mfano bwawa la Nyerere pale, kuna uwezo wa kuweka sensor kuunganisha na Nobe AI.
Mm.
Siku chache kabla hapajatokea hitilafu yoyote ya kwenye chombo pale, inatoa taarifa ehe, patatokea jambo hili.
Kwamba bwana kutatokea jambo fulani
Bwana.
Umeona eh? Lakini pia pale inaweza kupredict kwamba kutokana na kiwango cha maji kilichopo hakiwezi kuendesha umeme kwa nchi nzima.
nzima.
Kwa hiyo hapa inabidi marekebisho yafanyike mapema, ehe, yaongezwe.
Maji yaongezwe. Unaweza kufuma hata kwenye reli ya kisasa ile bwana wewe, kwamba kesho inaweza pakatokea hitilafu.
Ehe, hata kwenye hitilafu fulani, barabara za mwendo kasi kwamba hapa kuna tatizo.
Barabara za mwendo kasi hizi. Wewe mwanangu, unajua wewe umeshakuwa tajiri mwanangu.
Huyu jamani tajiri tayari.
Sisi tunapiga story na tajiri hapa mara mwisho mwisho hivi mshikaji wangu.
Huyu ni zaidi ya bilionea. Unajua Elon Musk.
Elon Musk wetu wa bongo bongo huyu.
Yeah. Sahihi.
Umeshasukuma vitu hivyo? Ama kuna vitu vinakwama kwama? Maana bongo unajua tueleweki, unaweza kutengeneza kitu alafu vikaishia njiani, watu hata wasisupport.
Yeah.
Nimesha sukuma sukuma, na kwa sababu vipengele vingi ninavyoviongelea ni vitu ambavyo vinafanya kazi, inakuwa ni rahisi hata kumuonyesha muhusika kwenye nani husika, kwenye sekta husika, akaona na akaona kwamba inafanya kazi kuliko yale maneno matupu.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo kwa sababu kipo na kina faida kubwa, naamini kuwa watapokea vizuri na wataiweka kwenye miundombinu.
Kwa hiyo unasikilizia.
Ehe, nasikilizia.
Umeshapeleka. Kwa hiyo unasikilizia mchongo mwanetu.
Ehe, nasikilizia.
Ah, mwanetu mwanangu hongera sana.
Mjomba kashatoboa tayari.
Kashetoboa mchizi huyo.
Na udokta anauvua papa.
Ah, Dr.
Ama
Sezo kwa bado tunamtegemea. Sema ataitumia AI kusaidia bwana.
atasaidia
Vipi jipu ni jipu uchungu ama sio jipu uchungu?
Huyu anaumwa moyo hivi ganga.
Ama sio moyo. Na moyo wake umeshtuka kwa kahawa ama kwa mapenzi?
Huyu moyo wake unasukuma damu, unasukuma nini?
Au unasukuma shida? Twende sasa kwenye yale mazingira yetu, turudi hapa tu.
Okay.
Itueleze hapa tuko wapi na nini tunafanya nini?
Okay. Kipengele cha kwanza tutauliza tu maswali machache ya sauti ya kawaida.
Yes. Mi bado swali langu la kuuliza lile la kwamba mmeweka information zote, na je ni zile ambazo mnazijua nyinyi ama hiyo AI pia inajiongeza?
Alafu
Kwa sababu wewe unaweza ukatoa historia tu kwamba ya labda tuzungumzie nani, Nazareth Upete au vipi bwana?
yeah. Yeah.
Ni kijana labda kijana ambaye anazo au hana hivi, saa nyingine anaeleweka, eleweki, siku nyingine kama mlevi sio mlevi, ana njaa na nini, ikawa ishia hapo, yani ikawa
Sasa hivi ana hela au hana hela?
Okay.
mmemkremisha hivyo, alafu yenyewe inajiongeza zaidi, labda na watoto wengi na nini na nini. Hayo hamjaweka nyinyi, ila yenyewe imejiongeza.
Ya, ina uwezo wa kujiongeza, ila kwa taarifa za kisasa zinapatikana kwenye mfumo wa kuchati.
Yeah.
Mfumo wa sauti mpaka 2024 Januari. Mwaka jana Januari ndo taarifa zinapoishia kwenye upande wa sauti.
Kwa hiyo mfumo wa sauti ni miezi kadhaa nyuma inaishia
Lakini mfumo wa kuchati taarifa za muda huo zinapatikana.
hapo hapo. Na ukiuliza swali kwa kuchati pale, kwa mfano Ronaldo ni nani, fast inajibu hapo hapo.
Inajibu fast hapo hapo. Kwa kama ni
Kwa hiyo ni zile ChatGPT sijui ma DeepSeek manindo kama hiyo pia. Okay.
Japokuwa hii hapa sasa ndio inavyo vipengele vya ziada na kadhalika. Kwa hapa tutauliza maswali ya kawaida kama kuongea kawaida, ambao ni mfumo wa kuongea kawaida, alafu tutaweka kwenye ile mfumo wa kuongea, lakini sasa kuna wakati mnaendelea kuongea ina uwezo wa kuopen camera afu ikakwambia, alafu baadaye utaangalia ule mfumo wa vipofu pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inasaidia pia hadi walemavu wa macho wale.
Walemavu.
Lakini hapa isimuelezee Gangana ametoka wapi leo.
Haiwezi kusema sauti sasa hapo.
Haiwezi kusema sauti.
Labda tajibu mwaka jana huko. Tuendelee.
Yeah, kwa hapa hivi
Hapo tunazungumzia nini?
hapa kawaida tu kuongea nayo.
Karibu kwenye Nobe Studio. Mimi ni msaidizi wako wa AI. Nawezaje kukusaidia leo?
Kwa hiyo hapa nitaanza kuongea nayo, lakini raha sasa ya hii hapa, kama nikwambia natumia zero shot spiking. Ukiingia hapa afu ukaambia profesa vipi, itajiswitch. Kwa sasa hivi naongea kama profesa. Ukiuliza kama vipi mke wangu, hapo hapo inajiswitch kwamba okay, mimi sasa hivi ni mume wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ndio tofauti yake pia na AI zingine kwamba
Sawa. Sasa labda Robertinho naye aulize, maana sije kawa kumbe unauliza wewe.
Okay. Sasa nani ruhusu hapo alafu uongee nayo. Ruhusu hapo utaongea nayo itajibu hivyo.
Hapa kuna activate. Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Umekula nini leo mchana?
Vipi aje au hajajua kubonyeza huyo?
Amenijibu, anajibu kwa kuandika.
Kwa kuandika?
Ni kwa sababu anakuwa ameinterrupt. Kwa sababu ukiongea alafu ukaongea tena ananyamaza kwanza kusikilize tena.
Usimjibu faster, taratibu mzee wangu.
Usimjibu hapo hapo. Mambo ya AI haya.
Mambo vipi?
Mambo vipi?
Ngoja Nani, okay, hii hapa.
Yes, mseti hapo.
Seti.
Kwa hiyo upande hapo pia kuna sauti nyingi. Kwa hiyo nimemchagua tu huyo Emma, lakini kuna sauti nyingi.
Karibu Queen No Best Study. Mimi ni msaidizi wako wa AI. Na
Emma, mambo vipi?
Pioe, vipi mzee wa shughuli, unaendeleaje leo?
Naendelea vizuri. Umemwona Gangana?
Gangana? Basi nadhani kwa sasa sijaonana naye. Labda alikuwa kazini. Unamtakia nini Gangana leo?
Sijamuona yeye pamoja na Shoni. Ujue Gangana anakimbia sana.
Hahahahaha. Kweli kabisa, yule Ganga anakimbia sana kiasi kwamba unahisi kama ukimkosa mara moja utambulia patupu. Labda wapo pamoja mahali fulani wanapata maneno ya wakubwa. Kutana nao leo?
Wale. So kwa mfano kipofu unasema unaweza ukamfunga ukakifunga sehemu gani ili akawa inamsaidia kutembea yeye?
Ya, kwa upande wa nani wa sasa hivi, kwa sababu anatumia kutumia software ya simu, kwa sababu ndo watu wengi wanazo, unaweka tu kwenye kwa mfano mfuko wa shati yake, alafu inakuwa ina cover juu na chini. Kamera tu ndo itoke nje ili kwa ajili ya usalama wa kifaa pamoja na yeye.
Okay.
Inamwambia bwana hapo pana shimo.
Ya hapa kuna shimo, fanya hivi. Kwa hapa tunaweza kwa display hiyo ya vipofu.
Alafu sisi tunao na ndugu zetu hao wana changamoto ya macho, wapo wanne pale Mbagala kwa karibu kabisa na kwa
Okay.
Oh yeah.
DJ Omi. Tungewapatia hiyo ingekuwa safi sana. Basi ukifyatua fyatua mbeleni huko, tukatoe msaada. Wewe si tajiri?
Bilionea tayari.
Una kitu gani tena hapo unataka tufanye?
Okay, sasa hapa tutaruhusu tu hiyo ya kipofu na hesabu itakuwa inaonekana,
Na okay.
Okay.
alafu na hiyo ya kuuliza ambayo wakati mnaendelea kuongea ina switch up camera. Ambayo hiyo hapo kwa mfano mtu anapika, ana chakula kwenye nani fridge labda viungo, anaongea nao, anaambia ukiangalia hapa naweza kupika nini? Hapo ukiangalia naweza ukapika hichi na hichi. Nielekeza namna kupika, inakuelekeza live.
Namna ya kupika makande na nini?
Wewe namna kupika kama ni makande iko live. Usikate hivyo utajikata, fanya hivi.
Oh ya bongo bongo livi ya YouTube sasa hivi.
Kwa hiyo hapa kwanza nitairuhusu kwa ajili ya kwa hapa kama mkipofu ameshika simu, alafu anakuwa anatembea yule mlemavu labda wa macho, akiona vitu ataanza kuanalyze. Kwa mfano hapo ataanza kuongea kuwa naona hichi.
Uko katika studio ya redio. Mbele yako kuna mtu ameketi kwenye kiti, ana vichwa vya sauti na kipaza sauti. Kuna kompyuta na skrini ambayo inaonekana kuwa na maandishi.
Okay.
Vyombo vyote vya kazi viko mezani na vinaonekana salama. Hakuna chochote cha hatari kuonekana. Tafadhali zingatia unachofanya na uhakikishe kuwa vifaa vyako vyote vya utangazaji vimewashwa vizuri. Ikiwa kuna kitu kingine unachohitaji kusaidiwa, usisite kuuliza.
Kwa hiyo usimuona inavyofanya hivyo. Hapo tena akiendelea kutembea labda amefika tena nani labda sehemu nyingine upande wa huku. Kwa hiyo hii hapa muda wote inakuwa ni sio kwamba inaongea tu hivi, umeona?
Uko katika chumba cha kurusha matangazo.
Inaongea tena.
Mbele yako kuna mtu ameketi kwenye kiti, ana vichwa vya sauti na kipaza sauti meza.
Vichwa vya sauti ndio hii headphone.
Anaonekana ameshika simu mkononi.
Sawa sawa. Kuna lugha ngapi umesema?
Vyombo vya kazi ni vya kisasa na hakuna.
Lugha ngapi?
Lugha jumla ni 130, ila imetrainiwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa sasa hivi kwa sababu mifumo ya kutrainia kwa Kiingereza iko vizuri, kwa unatrainia kwa Kiingereza alafu kwenye kodi una manipulate iongee Kiswahili na lugha zingine. Ndio maana hata kwenye Kiswahili ukiangalia ni kama vile ni conversion kati ya lugha fulani kwenda lugha fulani.
Inajua vitu vyote.
Yeah, inajua vitu vyote.
Tuulize kuhusiana na political instability ya Congo. Tuone itajibu vipi kwa Kiingereza hapo.
Okay. Kwa Kiingereza eh? Okay, hamna shida.
Cause for the political instability in Congo.
Okay.
After tuone itajibu vipi.
Okay, ngoja nitumie hizi advanced voice za kisasa kidogo.
Okay. Bwana kijana wa Kitanzania kabisa huyo, Noel akija na mfumo huo ambao anaamini mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kulikuwepo na Yunus na nini na nini. Sasa hawa jamaa wame advance zaidi.
Tayari.
Kwa sababu kuna wengine walikuwa wamepewa information chache, lakini hawa jamaa wamekuja na yani vitu vyote,
Kwa sumono.
Kila kitu kimebeba humo.
information zote. Yes, yes.
Na of course kwenye njia ya sauti inaenda kusaidia watu wengi sana.
Yeah.
Kwa sababu itaenda kurahisisha baadhi ya vitu vingi sana kwa uharaka zaidi.
Mpo wangapi Noel kwenye hiyo project? Huku unaendelea kuseti, dakika zimekuwa ndivyo sivyo?
Okay. Nimesha tayari. Nani kwa kwenye project from initial nilikuwa nimejitahidi mimi kama kiongozi na wachache ambao wako
Washikaji.
I understand how frustrating it can be when a project doesn't go as planned.
nyuma. Hivyo kwa tunaongea fupi nilikuwa nisharuhusu.
Okay, kwa hiyo tumemuinterfere.
Okay.
Kwa hiyo ngoja tupate kumsikiliza. Sasa hii hapa ilivyo ni kama vile unapigia AI simu.
Aha.
Kama jinsi unavyoiona hapa hivi, unachagua sauti. Nitamchagua Emma. Nitamchagua Emma.
Afu Emma ndo ana akili sana nini? Au faster.
Yeyote yule, yeyote yule. Emma nani? Naweza kumchagua.
Unaweza ukapiga majina ya Kiswahili.
Hapo nani kuna Juma, kwa mfano wale ambao na discuss wale wawili ilikuwa ni Juma na Amina.
Alikuwa discuss Simba la Yanga.
Kama nitachagua Emma alafu nitairuhusu.
Juma alikuwa ameusha.
Hello, good afternoon.
Hello, you are talking to Nobesity Calling Center. May I have your name, please?
My name is Noel Sebastian. What's your name?
Hello, Noel Sebastian. It's nice to meet you. My name is Nobesity Assistant. How can I assist you today?
I was asking about political stability in Democratic Republic of Congo.
The political situation in the Democratic Republic of the Congo can be quite complex and volatile at times. It has experienced periods of unrest and conflict due to various internal and external factors. Is there any specific information you are looking for regarding the current political stability in the DRC?
Yeah, I was just asking about any political stability that occur concurrently.
Political stability in the Democratic Republic of the Congo has been a challenge due to various factors such as internal conflicts, regional tensions, and governance issues. It's important to stay updated with the latest news from reliable sources to get a clear picture of the current situation. If you need more specific information or updates, feel free to ask.
Ask about M23.
What about M23? Discuss? Okay.
The It seems like you want to delve deeper into the topic of the M23 rebel group and their impact on the political landscape of the Democratic Republic of the Congo. The M23 rebellion emerged in 2012, composed mainly of former Congolese soldiers who mutinied against the government. The group was accused of human rights abuses and destabilizing the region, leading to conflict and displacement of civilians. Following international pressure and negotiations, the M23 signed a peace agreement with the government in 2013, officially ending their rebellion. However, concerns remain about their potential resurgence and the broader issues of governance and security in the DRC. If you have any specific questions or points you'd like to discuss further, feel free to share.
Bwana hii. Oya.
Mjomba anatoa maelezo, utafikiri
Oya, nimekoma mwenyewe wanaita hiyo. Kibongo bongo hiyo.
kuuliza.
Ah, hiyo nimekoma mwenyewe.
Yaani kama unafikiria umeona kila
Bwana Noel.
Yeah.
kitu.
Bwana Mungu akubariki sana mshikaji wangu. Yes, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Upo mwaka ngapi?
Wa tatu sasa hivi.
Watatu. Ni minne?
Mitano.
Mitano.
Bado miaka miwili.
Yes. Da. Kwa hiyo umekuruhusu kutembea tembea Dar es Salaam nini kutambulisha hiyo nini yako?
Yeah, kwa sababu tulikuwa tumefanya fanya hapo mtihani wiki zilizopita, kwa sasa hivi kidogo.
Uko free kidogo. Unapatikana vipi Noel? Weka mawasiliano yako yale yote yale ambayo watu kule watu kwa sababu kuna washua wamecheki na nini. Yes, Noel anapatikana vipi?
Okay. Kwa upande wa WhatsApp ni 06 23 66 21 08.
Yes.
Hiyo ni WhatsApp.
Rudia tena.
06 23 66 21 08. Upande wa normal calls kawaida ni 07 54 07 32 01.
Kawaida yani. Rudia tena.
07
07
54 07 32 01.
54 07 32 01.
Yeah.
Mitandao ya kijamii
Mitandao ya kijamii ni Studynobe Instagram, Na TikTok hivyo hivyo Study Nobe.
Study Nobe.
Oh yeah.
Study Nobe. Wewe ni mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Moshi huko.
Toa Moshi.
Moshi.
Yeah.
Okay.
Na unavyoenda Moshi nitakupa salamu zangu kwenda kwa CR wako nice.
Okay.
Anaitwa Shomari.
Okay.
Ya, Shomari ni mtu ambaye nimesoma naye toka Olevo na yuko mwaka wa 3 pale.
Okay. Okay.
So usisahau kuingiza kuhusiana na mbege na nini na nini kwenye AI huko. Bwana, shukrani sana brother.
Naye pia ni dokta.
Kila la heri brother.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.